Mpenzi mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, matumaini yangu umzima wa afya na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Haijalishi wewe ni Muislamu au ni Mkristo, naomba twende pamoja katika kulisoma na kulitafakari neno la Mungu. Kitabu cha Isaya aya ya 58 kuanzia sura ya 58 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya 14. Hapa kuna ujumbe ambao tunaopata kutoka kwenye Biblia. Taanza kusoma Isaya sura ya 58 kuanzia aya ya kwanza mpaka 14. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi yetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo, hata kuisikiliza sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, siku ya mtu kujitabisha nafsi yake ni kuinama kichwani kama unyasi na kutanda nguo za magunia au majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na ya kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyochagua sio ya namna hii? Kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumbani kwako? Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitikia. Utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole, wala kunena maovu, na kama ukimkunjulia mtu mwenye njaa nafsi yako, na kuishibisha nafsi iliyoteswa, ndipo nuru yako itakapopambazuka gizani, na kiu chako kitakuwa kama adhuhuri. Naye Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako. Nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, na kama chemchemi ambayo maji yake hayapungui. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka, na mwenye kurejeleza njia za kukalia. Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utukufu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha, na siku takatifu ya Bwana yenye heshima ukiitukuza, kwa kutokuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Neno la Bwana. Aya sura ya 58 kuanzia aya kwanza mpaka aya 14. Kuna mambo mengi Mwenyezi Mungu ametuasa. Kwanza ametuasa tutangaze makosa wanayofanya wanadamu. Wanadamu wa siku hizi wamekuwa wakifanya makosa mengi, wamekuwa wakienda kinyume na sheria zake Mwenyezi Mungu. Hivyo tunashauriwa au tuna Biblia leo inatukumbusha tutangaze makosa yao, tutangaze dhambi zao waweze kuzitambua.
dhambi zao. Hapa lakini pia tunaposoma katika kitabu hiki, Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu swala la kufunga kwetu. Tunaona Wakristo na Waislamu wengi wamekuwa wakifunga. Wakristo kuna Kwaresima, Waislamu kuna Ramadhani. Lakini Mwenyezi Mungu anatuambia jinsi namna gani ya kufunga. Watu wanafunga hafu wanalaumu, kwa nini maombi yao hawajibiwi? Kwa nini hawabarikiwi? Mwenyezi Mungu aliposema tufunge, anamaanisha tufunge kwa kutoa misaada kwa wale wahitaji. Unapomwona mtu mwenye shida anateseka, msaidie, lakini unasema umefunga. Sasa tunapofunga tuwakumbuke wale wenye shida, wale wenye njaa, wale wenye magonjwa, tuweze kuwaona, tuweze kuwasaidia, wahitaji wote tuweze kuwasaidia. Usiseme unafunga Ramadhani, usiseme unafunga Kwaresima halafu hufanyi matendo yanayompendeza Mungu. Unasema unafunga halafu unakwenda kinyume na sheria zake, unazini, unasema uongo, unaiba, unasengenya, mambo yote maovu unayafanya, halafu unasema umefunga, halafu mwisho wa siku unalaumu kwamba Mwenyezi Mungu hakusaidii. Ndugu yangu, unaposema umefunga, hakikisha yale matendo yote ambayo hampendezi Mwenyezi Mungu unaachana nayo. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu ataachilia baraka zake zitaweza kufuata na kila muombacho ataweza kukusaidia. Tunaposoma Isaya 58:11 tunasema, naye Bwana atakuongoza daima, atashibisha nafsi yako mahali pasipo na maji na kuitia nguvu mifupa yako. Unapofanya matendo hayo, Mwenyezi Mungu atakutia nguvu, ataimarisha mwili wako, utakuwa na afya njema, lakini pia utaweza kufanikiwa. Usiseme unafunga afu unatenda matendo maovu. Wasaidie wahitaji, wasaidie wenye shida, wasaidie wajane, wasaidie yatima, au ukiwasaidia unahitaji fadhila kutoka kwao. Ndugu yangu, naomba uweze kubadilika. Usiseme tu unafunga alafu utimizi hayo ambayo Mwenyezi Mungu alikuasa. Tupendane, upendo ndio kitu cha muhimu. Nakupenda sana shabiki wangu wa Badeda. Mwenyezi Mungu akubariki.